Unatazama Clems TV. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Mara kadhaa niliwasikia rafiki zako wakikuongelea, lakini kwangu ulikuwa mtu wa kawaida sana. Haukuwa na chochote kilichowahi kunistua. Ilipotajwa jina lako, sikuwahi kuhisi chochote kile ndani ya moyo wangu juu yako. Kwangu ilikuwa sawa tu, haikujalisha ni kwa namna gani watu walikuzungumzia. Nafikiri niliwaza kama sijawahi kukuona popote. Kwa mara ya kwanza nilihisi mapigo ya moyo wangu yakienda kasi niliposikia jina lako. Joto la mwili liliongezeka huku nikihisi baridi na kutetemeka kwa mbali, nisijue ni kitu gani kilikuwa kikinitokea kwa wakati ule. Veronica anaolewa? Sijui kwa nini nilihisi maumivu kiasi kile, wakati kila kilichokutokea mimi ndiye nilikuwa sababu. Kuna wakati nilijiona mjanja juu ya kila nilichokuwa nakitenda juu yako, lakini leo ndo nagundua kama mimi ndiye niliyekuwa mjinga. Anaolewa? Niliuliza kwa hamaki ili kuhakiki nilichokisikia. Kumbe kweli haikuwa ndoto kama nilivyotamani, wala uzushi kama nilivyokuwa nahisi. Sasa ndio nilijua ni kitu gani kipo moyoni mwangu. Kumbe moyo wangu upo kwako, mbali na vitimbi na dharau zote juu yako, ila wewe ndiye uliyekuwa ukishikilia moyo wangu. Veronica, usiku wa siku ile niliyopewa taarifa za kuolewa kwako ulikuwa mrefu mno katika maisha yangu. Nililala nikijigeuza geuza kila kona ya kitanda, niliinuka na kuzunguka chumba kizima nisijue cha kufanya. Muda haukuwa ukisogea ili kukuche, masaa yalienda taratibu. Kila nilipotazama saa yangu ya ukutani haikuonyesha dalili ya kukucha mapema. Kuna wakati niliwaza mapenzi ni pesa, kulingana na kuwaona kina dada wengi wakitanguliza pesa kabla ya kukabidhisha mioyo yao kwa wapenzi wao. Hofu na uoga viliniingia kwa kukuona muongo, utanipendaje nikiwa sina kitu, sina pesa, sina gari. Nilikuwa nikiishi kwenye nyumba ya kupanga, tena chumba kimoja nilichokigawanya kuwa chumba na sebule. Sikuwahi kukaa nikaamini kama unanipenda. Sikujua tu kama kile ulichokuwa ukikisema moyoni mwako ni cha kweli. Ila ilikuwa hivi, tangu nilipoumizwa kwa mara ya kwanza, imani yangu na wanawake haikuwepo kabisa, na niliapa kutokabidhisha moyo wangu kwa mwanamke yeyote, na ndipo hapo kumbe nilikuwa nakosea. Miaka kadhaa nyuma nilikuwa bado kijana mdogo wa miaka 18. Niliwahi kuingia katika mahusiano ya kimapenzi na binti mmoja. Ni kwa muda mrefu tuliishi kwa upendo na amani. Ukafika wakati wa yule binti kushika ujauzito. Mwanzoni ilikuwa ngumu kueleweka, lakini ilibidi wazazi wa pande zote mbili watuelewe, na kwa kuwa tulikuwa tukipendana basi haikuwa na kipingamizi. Ujauzito ulikuwa na hatimaye alizaliwa mtoto wa kike. Nilimpenda mno binti yangu, lakini mapenzi yaliongezeka zaidi kwa mama wa mtoto. Nilimwita mwanangu Shashi na kila mmoja alifurahia jina hilo. Siku zilivyozidi kwenda, binti yangu alikuwa na akawa mtoto wa miaka 2. Mapenzi yangu hayakuwa na kikomo kwake na hata kwa mama yake niliwapenda mno. Japo bado nilikuwa nikiendelea na masomo, lakini jukumu langu kama baba nilihakikisha nalisimamia vizuri. Kwa wakati ambao nilikuwa likizo, basi nilikuwa karibu na familia yangu kuwapa kile walichohitaji. Nilijinyima na kujichanganya na watu ili niweze kupata chochote kitu na familia yangu. Lakini mara kadhaa nilipokuwa likizo, nilisikia tetesi nyingi za kuwa mama Shashi alikuwa akitembea na kijana wa nyumba ya jirani na pale alipokuwa akiishi. Nilijaribu kumhoji mara kadhaa, akakiri kutojihusisha kabisa na mahusiano ya kimapenzi na kijana yule. Sikuishia hapo, kwa kuwa nilitaka kutuliza moyo wangu ili mtafute yule kijana, naye hakusita chochote. Alikana tuhuma hizo na kunishauri kumwamini mke wangu pekee na kuyaacha maneno ya walimwengu yapite. Alikiri kumsaidia kazi mbalimbali mke wangu pale alipohitajia msaada, na alimuheshimu kama dada, na wala asingeweza kujihusisha naye kimapenzi wakati alijua ni mama wa mtoto wangu Shashi. Kwa maneno yake ilipoa na wala sikuwa na neno jingine la kuongeza. Niliaga na kurudi tena kwa mama Shashi. Kila nilipomtazama uso wake haukuonekana na hatia hata chembe. Alikuwa mpole, mnyenyekevu mno kwangu. Sikuona haja ya kuendelea kumhukumu hali ya kuwa alikiri kutohusika.
Sikuweza kuweka kitu kile moyoni kwa sababu nilimwamini mno. Tangu aliponiletea mtoto wa kike, basi kwangu alikuwa kama malaika. Hakuwahi nikosea, hata alipokuwa akinikosea alikuwa mwepesi wa kukiri kosa na kuniomba msamaha. Hatimaye likizo iliisha na nilihitajika kurudi shule ili kuendelea na masomo. Tumaini langu lilikuwa kwa mwanangu. Niliamini nimemwacha katika mikono salama kwa kipindi chote ambacho sitakuwepo nyumbani. Nilipambana kusoma kwa bidii huku nikijua elimu yangu ndiyo kitu pekee ambacho kingeweza kunivusha kutoka pale nilipokuwa mpaka kule nilipokuwa napatarajia. Jioni moja nikiwa najisomea, nikaitwa na aliyekuwa makamu mkuu wa shule na kupewa barua ya kurudi nyumbani, kwani sikuwa nimekamilisha kiwango kamili cha ada ya muda ule. Nilifanya kama makamu mkuu wa shule alivyotaka, na baada ya lisali 1.5 nilikuwa tayari kwa safari. Wakati nipo njiani, nilichukua simu yangu ndogo ya mkononi ambayo mara kadhaa nilikuwa nikiitumia shuleni ili kumjulia hali mama Shashi pamoja na mtoto wangu nyumbani. Nikaitafuta namba ya mke wangu na kupiga mara kadhaa, iliita na baadaye ilikatwa na kuzimwa kabisa, huku nisijue ni kitu gani kilikuwa kinaendelea. Nikahofu huenda haikuwa sehemu nzuri, maana kwa kipindi kile na mida kama ile Arusha kulikuwa na vibaka mno. Hakukuwa na uhuru wa mtu kupokea simu barabarani pindi tu jua linapozama, maana ndio ulikuwa muda rasmi wa vibaka kuingia kazini na kutoboa mifuko ya watu. Ajabu, simu yake iliendelea kuwa haipatikani hata nilipoingia jijini ya Arusha. Hofu yangu kubwa ni huenda alikuwa barabarani wakati nampigia, na kama vibaka walipata kusikia ikiita, basi wamekwisha mkwapua. Ilifika nyumbani salama, na baada ya kuwaeleza kilichonitokea katikati ya muhula, nilibadili nguo kwanza kuelekea kule alikokuwa akiishi mama Shashi. Haraka nilitoka nje na kuchukua moja ya bodaboda zilizopaki pembeni mwa nyumba yetu. Oya, nipeleke Majengo faster, niliongea huku nikijiweka sawa kwenye usafiri huo ili nisipate kuanguka pindi safari itakapoanza.
Kwa Mama Shashi sio?
Aliuliza dereva wa usafiri ule ili kupata kujua hasa nilipokusudia kufika. Yap, fanya hivyo. Safari yetu haikuwa ndefu sana. Kwa dakika kadhaa nilikuwa nimekwisha fika Majengo. Nilishuka na kumpa yule jamaa pesa yake na taratibu nikaingia ndani. Kwa mara ya kwanza jicho langu lilikutana na binti yangu Shashi akiwa amelala pembezoni mwa mlango. Hali ile ilinishangaza mno. Huyu mwanamke yupo wapi? Na mbona kamwacha mtoto analala hapa? Anang'atwa na mbu kama hivi kweli? Taratibu nilijongea upande wa uani kuona labda alikuwa jikoni akiandaa chakula au bafuni alikuwa akioga. Ajabu, uani kulikuwa kimya mno, hakukuwa na sauti hata ya paka. Yuko wapi sasa huyu? Nilijiuliza huku nikimuinua binti yangu pale chini na kumuweka mabegani. Nilipojaribu kushika kitasa cha mlango kilikuwa kilaini mno, na nilipojaribu kuusukuma mlango ulifunguka. Nikafanya hivyo taratibu nikiwa na hofu ya kumwamsha binti yangu kwa kelele za mlango. La haula! Nilipofanikiwa kufungua mlango na kutupa jicho kitandani, nilikutana na mama Shashi alikuwa amelala na mwanaume mwingine. Nilipofikicha macho yangu vizuri, niligundua yule mwanaume wa nyumba jirani ambaye nilikwisha pata taarifa zake za kutembea na mke wangu, na nilivyomuoji yeye na mke wangu wote walikana. Ghafla mwili wangu ukakosa nguvu, sikuwa nikijua hata nini cha kusema. Taratibu niliuegemea ukuta na kukaa chini, huku nikiwa bado nimemshikilia mwanangu. Machozi yalianza kupita katika mashavu yangu mithili ya mifereji ya maji taka. Punde wakagutuka kutoka usingizini. Hakuna aliyeamini kama nilikuwepo mahali pale. Wote walijawa hofu. Hofu ilitanda zaidi pale walipoona sikuweza wasemesha chochote.
Nitakuelezea Baba Shashi, naomba unisamehe kwanza.
Aliongea kwa sauti iliyojawa hofu, mwanamke niliyempenda na kumthamini kuliko wanawake wote, mwanamke niliyemwamini na kupanga naye malengo, leo alikuwa kitandani mtupu tena na mwanaume mwingine. Alinisaliti mimi na binti yangu Shashi. Alikuwa razi kumladha binti yetu nje aking'atwa na mbu ili yeye aendelee kufanya dhambi zake. Moyo uliniuma mno, nilihisi kutoweza kuinuka pale nilipokuwa nimeketi.
Sikuweza kusema chochote, japo mara kadhaa mama Shashi aliendelea kuomboleza msamaha na kunisihi kuwa atanieleza ilivyokuwa. Hivyo hivyo kwa yule kijana niliyemkuta na mke wangu. Baada ya kuhakikisha kiukweli sikuwa na nguvu ya kufanya jambo lolote lile. Haraka yule kijana alikusanya nguo zake na kutuacha mimi na mama Shashi, huku mama Shashi akilia na kuonesha kujutia. Ile ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza kupenda, na wala sikujaliwa moyo wa kupenda tena. Moyo wangu ulijawa na vidonda, kila kona ulivuja damu. Sikuwa na wa kumlaumu, maana kila kitu kilikwisha elezwa kabla. Sumu ya mwanamke yule na kujua kwake kujivesha ngozi ya kondoo, kumbe mbwa mwitu, ndiyo hasa vilivyoniponza. Alivyo machoni mwangu, sikudhani kama angeweza uchoma mishale ya moto moyo wangu kiasi kile. Haikutosha, hakujali hata kile kiumbe ambacho kilimtesa na kumsumbua kwa muda wa miezi 9. Huenda ni kwa sababu kilikuwa ni cha kwangu, lakini kilikuwa na kosa gani kiasi kiteswe namna ile? Nilijiuliza ni mara ngapi alifanyiwa binti yangu wakati mimi sipo. Kama kwa siku ile tu niliona lile kwa macho yangu. Niliumia mno, na kwa mara ya kwanza nikaujaza moyo wangu chuki dhidi ya wanawake. Nikapata kujua ukatili waliokuwa nao wanawake. Nikajua hawakuwa wenye kujali hata uchungu wanaokutana nao wakati wanaingia leba. Nikaijenga picha ya kuwa ni watu wakatili mno, hawakuwa wameumbwa na moyo wa upendo hata chembe, ila ni wadanganyifu kwa maneno yao ya kila kukicha. Baadaye nilimchukua binti yangu Shashi na kurudi naye nyumbani bila kusema chochote. Nilimkabidhi mama yangu mzazi awe mwangalizi mkuu juu ya malezi yake, ili aweze kumwacha mama Shashi afanye kile ambacho kwake ni sahihi. Muda ulipofika nilifanikiwa kurudi tena shule. Kiasi fulani niliishi kwa msongo wa mawazo, huku nikimfikiria mwanamke niliyempenda jinsi alivyonisaliti na kumtesa binti yangu. Siku zilizidi kusonga na hatimaye tukio zima likajifuta katika akili yangu, huku nikiwa nimerudi tena shuleni kiakili na kuendelea na masomo kama kawaida. Asubuhi moja nikiwa nimejipumzisha, mara simu yangu iliingia ujumbe mfupi wa simu. Nilipotazama hakuwa mwingine, ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa mama yangu. Alikuwa akinijuza kuhusu maendeleo ya Shashi nyumbani, lakini pia alinijuza kuhusu afya yake haikuwa sawa. Kidogo alikuwa akisumbuliwa na homa za hapa na pale. Mama yake alikuja kumjulia hali, akataka kuondoka naye, hivyo mama hakuona umuhimu wa kumzuia kukaa na binti yake. Ila kwa ruhusa yangu nilimpa siku 3 tu kukaa naye, kisha siku ya 4 alitakiwa amrejeshe Shashi kwa mama. Maisha yaliendelea kusonga huku nikipambana ili nipate kufaulu vizuri na kufanikiwa kupata nafasi ya kuendelea na elimu ya chuo kikuu, kisha nipate ajira itakayokidhi haja ya familia yangu. Sasa jicho langu lilikuwa karibu zaidi na binti yangu Shashi, ambaye sikujua hapo awali kabla ya mimi kugundua uovu wa mama yake alikuwa akiishi vipi. Ilipita wiki, sikupata taarifa zozote kutoka nyumbani. Sikupewa maendeleo yeyote ya mtoto. Hali hii ilinitia hofu mno. Nikatafuta wasaa kuwasiliana na mama yangu mzazi. Jibu lake halikuwa tofauti na ilivyokuwa nikifikiria. Shashi alikuwa bado kwa mama yake, hakumrudisha tangu siku ile alivyomchukua, na hata simu ya mama Shashi haikuwa ikipatikana hewani tangu siku ile. Hofu ilitanda zaidi kwangu, nikamtaka mama afanye utaratibu wa kwenda kumtazama mama Shashi nyumbani kwake na kuhakikisha anarudi na Shashi nyumbani. Tulikubaliana na mimi nikamwachia mama jukumu lote la kuhakikisha Shashi anarudi nyumbani. Siku ya pili yake asubuhi nilipata ugeni shuleni. Alikuwa ni mjomba wangu pamoja na baba yake mdogo mama Shashi. Sura zao zilionekana kuwa na majonzi mno, japo baada ya kukutanisha macho na mimi walilazimisha tabasamu katika nyuso zao.
Vipi mjomba, unaendeleaje na shule?
Aliniuliza mjomba baada tu ya kuwa tumekwisha salimiana. Niko vyema, naona leo mmekuja kunitembelea. Niliongea huku bado nikiwa naendelea kuyasoma macho yao ili kujua hasa kile kilichowafanya kuja mahala pale siku ile.
Ndiyo, tumeona tuje tukujulie hali kidogo.
Aliongea baba yake mdogo mama Shashi, huku na yeye akijitahidi kuonesha tabasamu hafifu mbele yangu. Mjomba, kwema kweli huko? Mbona sura zenu hazionyeshi furaha japo mnajitahidi kuonesha tabasamu bandia? Niliuliza baada ya kugundua kuwa hali haikuwa shwari kupitia macho yao makavu ambayo yalikataa kusapoti sura zao zilizojitahidi kutoa tabasamu bandia.
Lakini mjomba, nafikiria tungeenda nyumbani kwanza.
Aliongea mjomba huku akionyesha kujizuia kutokuwa na machozi. Nilijua wazi hali haikuwa shwari. Akilini niliwaza kama sio binti yangu kipenzi Shashi ambaye nilipewa taarifa zake za ugonjwa siku chache zilizopita, basi ni mama yangu ndiye atakuwa amefariki. Lakini hawaji ghafla hivyo, mbona jana tu nilitoka kuongea na mama na wala hakunieleza taarifa zozote kuhusiana na yeye kuugua. Na kuhusu Shashi, mbona alinieleza amempatia dawa tayari alikwisha anza kuwa sawa? Na nini hiki kinatokea katika maisha yangu? Ilikumbuka tukio kama hili lilikwisha wahi kunitokea miaka 3 iliyopita, na mwisho wa siku baba yangu mzazi ndiye alikuwa ametangulia mbele za haki. Niliona dalili za maisha yangu kubadilika tena kwa mara nyingine, japo sikujua ni katika upande upi wa kitabu. Niliinuka pale nilipoketi na taratibu nilirudi alipo mabweni na kujiandaa ili niweze kuanza na safari. Njia nzima mjomba na baba yake mdogo mama Shashi walikuwa kimya. Hakuwa na simulizi yoyote ile ili iweze kuchekesha ama kuhuzunisha. Kila mmoja alionekana kuwa na huzuni na ni kama kuna jambo fulani walikuwa wakitafakari kwa kina. Mungu wangu, sihitaji tena historia mbaya katika maisha yangu. Naomba uniondoe katika taji la majonzi haraka iwezekanavyo, nilisema na Mungu wangu ndani ya nafsi yangu huku nikiyatazama mawingu. Taratibu gari ikafika kituoni, tukateremka na safari ya kuelekea nyumbani ikaanza. Kila mmoja alionyesha hofu juu yangu, ila mimi nilijipa moyo na kukubali kukabiliana na chochote nitakachokutana nacho. Nikiwa bado sijafika nyumbani, kwa mbali niliona umati wa watu wakiwa wameketi pembezoni mwa nyumba yetu. Niliona baadhi ya makochi yakiwa nje, huku baadhi ya ndugu waishio pia niliwaona eneo lile. Kwani kuna nini? Nilijiuliza. Taratibu mjomba alinisogelea na kunishika bega la upande wa kulia.
We ni mtoto wa kiume Sadiki. Mbali na kuwa mtoto wa kiume, lakini pia ni baba wa familia. Unategemewa kuhimili kila zito. Kaza moyo kwa kile utakachoenda kukisikia. Usijali kitakuumiza kwa kiasi gani. Muhimu ni usiwavunje moyo waliohudhuria mahala hapa.
Maneno yake yaliingia barabara, japo bado sikuelewa nini alikuwa akimaanisha.
Miaka michache iliyopita mama yako alimpoteza mume wake kipenzi na wewe ulimpoteza baba yako. Uimara aliokuwa nao mama yako kipindi chote cha msiba wa baba yako, wewe unatakiwa uwe nao mara mbili. Najua umempoteza baba yako ambaye alikuwa ndiyo tegemeo lako kubwa, lakini leo umepoteza vipenzi vyako pia. Umempoteza kipenzi chako mama Shashi, na Shashi naye hatunaye.
Nakumbuka hiyo ndiyo ilikuwa kauli ya mwisho kusikia. Baada ya muda nilisikia sauti za vilio tu kwa mbali. Zilikuwa sauti nyingi, sikuweza kutofautisha sauti zile za wengi niliwasikia wakimtaja mama Shashi pamoja na Shashi wangu katika vilio vyao. Nilitamani iwe ndoto au simulizi yoyote ya kutengenezwa, lakini haikuwa. Tayari nilikuwa nimepoteza kila kitu. Nilikuwa nimempoteza mwanamke niliyempenda na kutamani nimuoe aje kuwa mke wangu. Nimempoteza binti yangu wa pekee Shashi. Hatimaye mazishi yalifanyika, tukapumzisha roho za marehemu katika nyumba zao za milele. Siku 3 zilizopita kukawa na kikao cha wanafamilia, kikao ambacho kiliitwa maalum ili wote tupate kujua chanzo cha umauti wa mama Shashi na Shashi kilichothibitishwa na daktari, lakini pia kulikuwa na ujumbe mfupi ambao pia uliachwa na mama Shashi. Daktari alithibitisha marehemu hakufariki kwa ugonjwa wote, japo Shashi alijulikana kuwa na homa kali kulingana na ukuaji wake uliosababishwa na kuota meno makubwa mawili ambayo mara zote kwa kila mtoto pindi yanapoanza kuota humletea homa kwa muda fulani, lakini bado haikutosha kuwa chanzo cha kifo chake. Vipimo vya daktari vinaonyesha marehemu walikula sumu ambayo bila shaka iliwekwa katika kimiminika na kuenda kuharibu sehemu kubwa ya ndani ya tumbo mpaka kupelekea umauti kuwakuta. Sumu! Iliamka kwa sauti. Taarifa ya wao kwenye sumu ilinishangaza mno. Tena iliwekwa kwenye chakula cha kimiminika. Kulikuwa na kijipande kidogo cha karatasi kilichoandikwa maneno machache.
Naomba radhi kwa yote yaliyotokea, ila nimetafuta namna kufichua sura yangu na aibu hii, lakini sijaona namna ambayo ningeweza kuishi. Ni kweli mwisho ubaya ni aibu, na ndio hii iliyonifika. Sadiki, nisamehe bure, najua mengi hayakuwa sawa, huenda mengine uliyaona na mengine uliyasikia, lakini ukayapuuzia maamuzi yangu na nikaondoka mimi na mwanangu ili nikuache ufungue kurasa mpya wa maisha yako. Najua kwako mimi ni adui nisiyekuwa na dhamira, lakini sina budi kukueleza mbali na makosa niliyokufanyia na usaliti wa waziwazi, lakini pia Shashi akuwa damu yako. Niliamua kukupa mzigo huu baada ya baba mwenye mimba kukataa na kutokomea kusikojulikana. Nashukuru ulinipokea bila kusuasua, japo nilijapisha kuacha tabia hiyo mbaya.
Ya kuchanganya wanaume huku nikitaka niendelee kuishi na wewe peke yako. Tabia yangu ikawa kama ngozi, sikuweza kuvumilia kukaa mbali na wewe. Kwa kipindi ambacho ulikuwa shuleni, ikanilazimu kuchepuka tena, na ilikuwa hivyo mpaka ile siku uliokuja kujua ukweli na kunioji kama ni kweli nilikuwa nikitembea na Miki, yule kijana wa jirani. Nilikataa na baadaye ukaja kunifumania. Niliumia mno, sikujua hata ni hukumu gani niliyostahili, lakini nilijua ipo siku yule mwanaume alinikimbia nikiwa na ujauzito atarudi na kumtaka binti yake. Je, ningekueleza nini? Hapo ndo nilipoamua kujihukumu kwa kujipa adhabu ya kifo, lakini pia kuondoka na binti yangu Shashi ili kuondoa kabisa kumbukumbu ya madhambi yangu. Najua ipo siku utanisahau na kuanza upya. Kubwa, naomba unisamee ili nipate pumziko la milele huku niendako. Na kutakia maisha mema. Asante kwa kunipenda.
Kila mmoja hakuamini alichokisikia, ila mimi sikuamini zaidi. Kumbe siku zote nilikuwa nikilea mtoto asiye wangu. Basi sawa, hakuwa mtoto wangu, lakini nilikwisha mzoea. Kwa nini sasa umtilie sumu? Shashi alikuwa na makosa gani kiasi astahili hukumu kama ile? Ukatili wa mama Shashi ulinifanya niwaone wanawake wote wapo sawa. Nashukuru baada ya muda nilifanikiwa kuwa sawa na kurejea shuleni. Masomo yangu yalikuwa magumu kiasi fulani, maana kumbukumbu za Shashi na mama yake bado zilikuwa zikiishi ndani yangu. Maneno katika ile karatasi iliyosomwa siku ile yalikuwa yenye kujirudia mara kwa mara kichwani mwangu, kiasi nikawa mnyonge mno. Mara kadhaa nilikuwa nakaa mwenyewe, mawazo yakinizidi, machozi yaliisindikiza huzuni yangu. Hatimaye nilimaliza elimu yangu ya sekondari. Sio kwamba niliyasahau yote yaliyonitokea kwa muda mfupi uliopita, ila nilihisi siwezi ng'ang'ania majonzi kwa kitu ambacho kilikwisha tokea. Matokeo ya kidato cha sita yalipotoka, nilikuwa nimefaulu vizuri na nilihitajika kuendelea na elimu ya chuo kikuu. Nikiwa chuoni kwa mara ya kwanza, moyo wangu ulitamani kupenda tena, huku nikiwa nina kumbukumbu za kutosha juu ya matukio aliyoyafanya mama Shashi. Ndipo nilipokutana na wewe Veronica. Sifa zako nilizisikia kutoka kwa watu ambao ulikuwa ukisoma nao kitovu kimoja. Walikusifu mno kiasi nikahitaji siku moja nikuone kwa macho yangu. Nilishukuru Mungu, nilifanikiwa kukutanisha macho na wewe, tukaongea mengi kuhusu maisha tukiwa kama marafiki, na hatimaye wote tukaingia penzini. Ulinipenda mno, hiko ndo ninachoweza kusema. Pengine upendo wako ndiyo kikawa kilevi chenye mabadiliko makubwa kiasi nikasahau ahadi nilizoweka siku ya kwanza tulipoongea. Lakini sitaki kuamini kuwa kila nilichokiahidi kwako kilikuwa ni lengo la kutekeleza, maana moyo wangu ulijawa na harufu ya kisasi kwa kila mwanamke nitakayekutana naye. Kwangu wanawake wote walifanana kama mama Shashi, hakukuwa na tofauti yoyote isipokuwa tofauti ya majina yenu tu. Ulikuwa mpole kwangu, mkarimu na mwenye busara pia. Ulienda sambamba kabisa na mama Shashi, japo leo nagundua kuna baadhi ya sehemu hukuwahi kufanana naye. Hukuwa na moyo wa ukatili kama aliyokuwa nao yeye, kiasi akawa jasiri wa kujitoa uhai wake na kutoa uhai kiumbe kisicho na hatia alichokizaa yeye mwenyewe bila kuhofu hukumu ya muumba wake. Unajua, siku ya leo nilitamani mno nikupe zawadi ambayo hakuna yeyote aliyewaza kukupatia. Nilitamani nikupe kitu cha thamani ambacho hukutarajia kama yupo yeyote atakayekupatia. Mimi nilitaka zawadi ya tofauti Veronica. Ndipo nilipogundua nilikwisha kukupatia kapu la zawadi, zawadi ambayo nilikupatia ndani ya miaka miwili ya mahusiano yetu, zawadi ambayo bila shaka najua ni mimi pekee niliyekukabidhi, zawadi ambayo najua itakuwa na thamani kuliko zawadi zote utakazopewa katika siku yako ya harusi. Zawadi kubwa zaidi na kutakia kheri katika ndoa yako, ni kuombee tabasamu na furaha, na huu ndio mwisho wako wa majonzi. Ni kuombee ndoa yenye mafanikio na baraka, yenye kupendeza na watu wanaotazama na hata mbele za Mungu. Hisani yako kwangu siwezi kuilipa, ila salamu zangu kwa mume anayekuwa wewe ni kapu la zawadi, maana taji la mke bora duniani wewe unalo. Nampa pongezi pia kwa kuliona lile ambalo mimi sikuliona ndani ya muda wa miaka miwili. Shukrani zangu za dhati kwa mwandishi na mtunzi wa simulizi nchini Zaynabtaly kwa kukubali kuyapokea mawazo yangu na kuyaweka katika maandishi. Imani yangu nitawaongoa wengi kupitia simulizi hii fupi, na hii ndiyo zawadi yangu kwenu maharusi, kapu la zawadi. Huu ndio mwisho wa simulizi hii ya Kapu la Zawadi, simulizi iliyowasilishwa kwako na mimi hapa soiba wako Clement Robert. Unaweza kunipata kupitia nambari ya simu ya 0752 45 12 78 au nifuate katika ukurasa wangu wa Instagram kama officialclems.
Tukutane tena wakati mwingine. Kwa heri.